Karibu kabisa, karibu. Asante.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, kanisa la Jiwe. Haleluya wa baba. Haleluya wa mama. Jeunesse, haleluya. Tunajana moyo wa shukurani sana kwa journée ya leo. Tunashukuru communauté yetu, zaidi secteur yetu ya Bukumu. Tunashukuru président wa secteur, tunashukuru pasteur na baraza yako. Mungu awabariki sana kuweza kuruhusu wamama wapate siku yao limoja kwa mwaka, na ndio siku ya leo. Tunasema Mungu awabariki sana.
Kristo kama mama wa nani? Wa habari njema. Kila mtu wote mwenye ni mama wa habari njema. Mama ukabakia kule, utakuwa kwa mama wa habari njema. Na Biblia inasema ukasikia haya mbele yangu, na mimi nasikiaka haya mbele yako. Sasa tutasema kwanza kanyimbo ketu. Wanawake tusichoke katika kutenda mema, wavunaji ni wachache, twende sote kwa mavuno. Mungu wetu ndiye atatubariki. Mungu wetu ndiye atatubariki. Wapigie mikono. Trinity. Virajo. Sasa tunafika wakati mzuri.
Wamama wa habari njema watachunga mwenendo wao uwe safi pasipo kuchoka. Inapatikana ndani ya kitabu cha Mezali ndisi mstari wake wa 8. Amena.
Amen. Amen. Shairi ya tatu ya wanawake wa habari njema. Amen.
Shairi ya tatu ya wanawake wa habari njema. Wanawake wa habari njema watatunza miili yao ili iwe hekalu la Bwana. Inapatikana ndani ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 19 hadi 20.
Amen. Waine mjitayarishe ndio.
Sheria ya ine, wanawake wa habari njema watatii mioyo iwe mwema kwa wote. Inapatikana mkitabu Mezali 4:23.
Amen. Amen. Sasa watano. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya tano ya wanawake wa habari njema inasema hivi: wanawake wa habari njema watachunga ndimi zao zisiseme maneno mabaya.
Amen.
Inapatikana ndani ya Zaburi 34 mstari wa 13.
Amen. Shairi ya sita.
Shairi ya sita ya wanawake wa habari njema. Wanawake wa habari njema watafanya kazi zao zote za kumtukuza Mungu. Inapatikana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 4 wa kwanza mpaka 11.
Amena.
Sheria ya saba ya wanawake wa habari njema inasema wanawake wa habari njema watachunga unyumba wao ili mawazo yao yawe mema. Inapatikana katika kitabu cha Methali sura 31 mstari wa 11 mpaka 12. Nayo inasema moyo wa mume wake utamwamini, naye hatakosa kupata faida. Ya 12 inasema naye atamfanyizia mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Amena.
Ya wanawake wa habari njema inasema wamama wa habari njema watafundisha watoto wao kufuata njia ya neno la Mungu. Inapatikana ndani ya kitabu cha Mezali 22 verset 6.
Amen. Ya kenda.
Nasema hivi, wanawake wa habari njema wataitengeneza mambo ya nyumba zao yawe mazuri siku zote. Inapatikana katika kitabu cha Mezali sura 31 mstari wake wa 27.
Sheria ya 10 ya mama wa habari njema, wanawake hawatachoka katika kutenda mema. Inapatikana ndani ya kitabu cha Wagalatia 6 chapitre 9.
Amen, amen, amen. Bwana mtushangilie watu ni wivu. Ni wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamaliza zile sheria, tukishazimaliza sie wamama tunasema no, kuna kwa mama shindikana. Wale mama shindikana na kuna kwa mama wa bien na kuna kwa nyumba wa bien. Sasa tunafika wakati mzuri sana. Ile wakati mutazame tu kidogo ni ka sketch. Ile sketch kiini yake make unyumba mwema. Na tunapasha anza wakie mbio mbio wasichelewe kule. Juu ni wasoda. Mtaona nyumba zitakuwa nyumba mbili, foyer mbili, moja ni wapagani na wengine ni Wakristo. Dayere ashafika hapo deja. Mama mjakazi karibu sana.
Wamama nataka cheza kamchezo tu, ni kadogo sana, ni kamchezo tu ka jamaa mbili, jamaa ya wapagani na jamaa ya Wakristo. Hapa ukiwa ndani ya Yesu, wewe na jamaa yako munyumba mutakuwa raha tu. Ukifuata anasa za dunia munyumba yako mutakuwa tu fujo tu kila siku kila siku. Basi hivi tunatanza saka mchezo ketu, tunaanza.
Anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Mutazama kama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe.
Mama Furaha? Ni wewe? Ni wewe?
Ni mie.
Hapana. Sisadiki kabisa. Ni Mama Furaha mwenyewe mimi najua.
Mama Furaha mwenyewe nina kula raha, nina kunywa pombe.
Hapana, hapana. Mama Furaha, unabakiaka wapi?
Mie na kwa munganda.
Ni munganda kabisa vraiment. Mama Furaha, gisi nilikuwa nakujua kabisa. Haiko njoo gisi nimekuona kabisa.
Mama Furaha siwezi acha raha.
Hapana, Mama Furaha, Mama Furaha. Tumikia Mungu Mama Furaha. Mungu kwaka mama wa mkanisa bisha kukuya namuna gani kwe kwa hii niko kabisa.
Iwe we maona tumikia Mungu na mimi hakuna tofauti. Mimi naona tu wote ni barevi.
Mama Furaha, hapana Mama Furaha. Mama Furaha mimi naweza kuongoza. Pale kwetu kwa tunaenda ombea pale, hatuende tena pale. Bashafungula kanisa pale kukilijiwe. Kanisa nao ni ya CEBCE. Ile kanisa inavuma sana, inavuma sana. Wamama wanashiriki pamoja, wamama wanachangia, unakosa kitu mama mwingine anakusaidia. Mimi naishiwa kukuona mwa hii hali. Mama Furaha, usijikaze urudilie Mungu.
Kapombe kako utamu, watumishi wa leo wote ni warevi.
Mama Furaha, hapana, hapana Mama Furaha. Pale kukanisa akili jiwe pale kusema. Tuko na pastere kabisa. Pastere anashughulika na Wakristo, pastere kabisa anaombea watu, anahubiri vizuri, watu wanaokoka. Na ule pastere iko suna mfamia. Ni Papa Teo Sinzabakwira kwake pale chini tu kwa kimamio unapaona. Maana ule papa anahubiri, watu wanaokoka, anapenda Wakristo, anaombea Wakristo. Mama Furaha, surudilie Mungu.
Nimesikia lakini siwezi acha kapombe, ni kabutamu sana.
Mama Furaha, rudilia Mungu, rudilia Mungu. Pombe yani vya dunia, ni vya dunia. Ona hali yenyewe unafikia ndani. Unaanza baya na masha nje kabisa. Hii masha nje, wewe ulikuwa mwanamke wa kupiga unafua kikwembe, unafanya kiato kabisa, kila mtu anasema huyu. Mimi naishiwa kukuona hivi.
Hii ni muda, siwezi acha kapombe juu Wakristo wa leo, watumishi wa leo wote ni warevi.
Tunaachana basi, kama upendi uende je basi.
Sawa.
Mungu anafanya
Ishara kubwa
dunia. Hodi, hodi, hodi.
Karibu oh, sheri wangu bikwae
Oh, kaka, oh, mume wangu, chéri bébé.
unarudia.
Mimi narudia papa, mimi narudia mume wangu.
Ewa, na mimi nashukuru Mungu juu ninarudia tunapenda Mungu.
Oh, mtoto wangu ni aye. Oh, mtoto wangu ni sawa. Oh, Mungu akubariki, Mungu akubariki mtoto wangu. Oh. Mungu we, nimefika kwangu ninakutana watoto wako nagombana na baba yao. Mungu we, unyumba wa mubaya ni kwenda jehanamu. Mungu we, nifanye nini? Nifanye nini Baba? Nimekutana na mjakazi wa Mungu, ameniambia hivi nibadilike. Hivi tangia leo nimeokoka. Ilifaa niokoke juu nyumba wenye habuna Mungu ndani ya roho zao ni wa mubaya. Jamaa yangu tubadilike, tubadilike juu nyumba wenye hauna msimamo na Mungu haiko unyumba. Baba Mungu nipe kibali nibadilike.
Bandugu, depuis leo nishasikia mkanisa ya Papa Theodori, nakwambia iko hapa nyuma. Wameniambia iko pamoja na Kilijiwe. Tangu leo ndaoko, lakini aka katife kangu nakuwa maake nikishatoka kukanisa vendeze make nizinevere ninaenda tu kunywa tu kadogo. Me nikaona mama Furaha, nikaona mama Elia, mimi nakaficha. Nikaona Mkristo wa mjiwe, mimi nakaficha. Me kidimasha na kwa tunaingia kabisa. Ninaingia, ninaikala tu kama maake malaika, kama Mkristo, nakwambia nakuwa naokoka, nakuwa natoa. Na kama wanasema mkutano msimame, ninasalimia kama nani kabisa, nakuwa kama Mkristo. Amen.
Hapana, ukishatubu naacha vyote, ukishatubu naacha vyote mama, usifate njia mbili. Ukishatubu napata neno la Mungu. Unasikia mtoto wangu?
Mke wangu atende kukanisa, tukamate mtoto wetu twende kukanisa, twende kabisa.
Twende kukanisa, twende kukanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mchezo wetu unaishia pale. Mwenye na masikio amesikia.
Hatuwezi kosa kumshukuru kwa makuu na maajabu yenye ametutendea. Vraiment tumupepee tena Mungu. Asante kabisa. Na wamama wa habari njema walisema, bandugu, hii miezi baki kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi 8, Mungu na anatulinda na tuchunga, na sie tuone mkese, tuone hata kama kunaweza kuwa kitu kidogo ya kushukuru nayo Mungu. Vraiment waliona mkese, wanakutana muko kidogo, na ile kidogo wanasema hii ni kopo ya rangi yenyewe inaweza saidia kwa kazi ya Mungu. Hii kidogo kabisa, Mungu aibariki.
Kutumikia Mungu ni chaguo langu kubwa, kwani najua ni mengi yanayotenda kwangu, kwani najua ni mengi yanayotenda kwangu.
Njoni baba yangu, njoni mama yangu, tutumike kazi ya Bwana, tutumike kazi ya Bwana, tupende neno la Mungu, tupende neno la Mungu. Ya Mungu ni chaguo langu
Kama umeamua leo kutumika kazi ya Bwana, ndugu yangu, kutumika kazi ya Bwana, ndugu yangu. Amua kumtumikia Mungu, amua kumtumikia Mungu. Salama ni kwako ndugu yangu, kama umeamua leo kutumika kazi ya Bwana, ndugu yangu, kutumika kazi ya Bwana, ndugu yangu. Kama Yoshua, kama Tabitha, kama Yoshua, kama Tabitha. Salama ni kwako ndugu yangu, kama umeamua leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni furaha kwa ajili ya wageni wetu.
Abudu pamoja na Mungu, utaweza kumwambia merci kwa yote ambayo alifanya katika maisha yako. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Wa baba wanakuimbia, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Yatima zinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Est-ce qu'on peut danser? Est-ce qu'on unaweza kumwambia Mungu merci kwa yote ambayo anafanya katika maisha yako? Est-ce qu'on unapaswa kwenda kumwomba Mungu, kumwambia ukingo wa semaine ambayo tunaanza akulinde tena, jinsi ya Mungu alikulinda kwa semaine ambayo tumemaliza. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. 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 Viumbe vyote vinakuabudu, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Kazi kubwa waimbaji wamefanya, na nyimbo ya pili ya wamama imefanya kazi bila kukawia. Ni kuhusu taifa la Bwana. Hapa tunaona taifa la Israeli. Tunatazama Yoshua mtumishi wa Mungu ambaye ametumika bega kwa bega pamoja na nani? Na Musa. Haleluya. Musa inafika kiwango anatangulia, Yoshua anabakia na kazi. Sasa hii ni mazungumzo ya mtumishi wa Mungu Yoshua akiongelesha taifa la Bwana siku ile. Na siku ya leo neno ni kwetu Wakristo wajiwe, wewe ambaye Mungu amekubali uingie kanisani na kusikiliza neno. Acha tuzungumuze, tuangalie taifa la Bwana limetembea namna gani, na huyu mtumishi wa Mungu amepana maonyo kiwango gani, kwa sababu unapochunguza ndani ya vitabu mbalimbali hapa inasemeka ilikuwa Assemblée Générale, mahali Yoshua alikuwa na taifa la Mungu, na maneno haya amewaelezea, akawaelezea. Kuna neno ambayo alikuwa akirudilia, na nyinyi ni washuhuda. Mungu atusaidie sana. Alikuwa akiwaelezea nini? Aliwaelezea maneno Karibu tatu. Neno la kwanza Yoshua alifanya, aliwakumbusha, mkumbuke. Neno la pili ni la kuwasihi kutengeneza uwasiliano wao na Mungu wao. Na ya mwisho akawaomba kusimama na kufanya nini? Na kutumika. Jina la Bwana libarikiwe. Taifa la Israeli, huyu Yoshua aliwakumbusha nini? Aliwakumbusha kazi kubwa ambayo Mungu aliwatendea, alitendea mababu zao kwa faida ya wana wa Israeli. Akamruhusu Abrahamu kuwa baba wa mataifa wakati alipewa ahadi ya kwamba watoto wake watafika kiwango gani? Giza uweze hesabu mchanga wa bahari na nini na nyota huko mbinguni, uzao wako Abrahamu ndio vitakuwa. Yoshua anauliza wana wa Israeli, huyu Bwana Mungu kabisa alifanya vibaya? Wana wa Israeli wanasema tuka Mungu alifanya vizuri na sisi tuko washuhuda. Anasema wana wa Israeli, kumbuka wakati mnafika kwa bahari ya Shamu. Haleluya. Mnakumbuka vyenyewe vilifanyika? Baba wanasema tulikuwa tungali wadogo sana, lakini watate walituambia jinsi vilikuwa. Sasa vilikuwa namna gani? Sasa ule Mungu baba yetu aliweka njia mahali pasipo. Jina la Bwana libarikiwe. Akaokoa taifa letu, na ndio maana leo tuko. Amen. Na mengine akawakumbusha. Mama ambaye uko hapa, mtanisaidia, mtanisamehe, ni kujikaza. Haleluya. Ni kujikaza, lakini tunagonjwa. Akawakumbusha. Sasa mama uko hapa, ni wamama wa habari njema na wababa ambao mko hapa, mfanye retrospective. Maana unachukua, usiangalie kwenye huku unaenda, juna kwenye tuko tunaenda kiimani tunapaona. Haleluya. Lakini rudisha macho nyuma hadi unavijua. Amen. Utazame tangu uhesabu nyimbo mnaiona, uhesabu matendo Mungu amekutendea mama, baba, uhesabu, utazame. Haleluya. Ni ile Yoshua aliomba wana wa Israeli kufanya, ni ile neno linatuomba kufanya kwa asubuhi ya leo. Ndugu anapana ushuhuda kuhusu message ambaye anapata sasa hivi. Lakini kama narudia nyuma atakutana vingine vya grave vyenye Mungu alikutendea vya kupita hili. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema nyinyi ni washuhuda ya yale Mungu ametutendea. Lakini sasa imefikia kiwango ya kugaagaa ndani ya dhambi. Wengi wenu wamerudi ndani ya usherati. Wengine ni walevi jinsi tumeona sketch ya wamama hapa. Hii maneno inakuwa ya vipande na vingine. Oh. Mama wabie, lakini sababu ya pombe anavaa mashanje. Lakini mashanje inafanana mubaya. Mliona jinsi inafanana? Mungu atusamehe sana. Kuna wamama hapa nje. Wababa wametupa valere kwa sababu Mungu anawatendea hawatajali. Anawatendea mema hawatajali. Aligonjwa akafika kiwango ya kufa, Mungu akamuondoa huko. Lakini leo yeye ndio mpinzani wa neno la Mungu. Mungu amsamehe sana. Amen. Yoshua akawaambia kabisa, mmefikia kiwango ya kuleta miungu ya mataifa, mnaiomba, mnapiga magoti mbele ya miungu, hamjue ya kwamba tuna Bwana wa mabwana ambaye ni baba wa taifa la Israeli? Wana wa Israeli wakafuata maonyo mbalimbali kutoka mtumishi wa Mungu Musa, akawaambia wakatega masikio. Kisha ikafika kiwango Yoshua akasema, leo ni siku yako, mama wa jiwe, baba wa jiwe, leo ni siku yako. Hakuna mwenye anaweza kufunga. Tuko pamoja kanisa, hakuna mtu mwenye anaweza kufunga. Lakini sasa kuna Mungu ambaye anakutazama, Mungu ambaye anajua moyo wako ni nini ambaye inajaa ndani, hata na mafikiri yako Mungu anaijua. Anasema leo mkipenda mnaweza amua, muamue au kumtumikia Baali ile miungu ya mataifa, au kumtumikia nani? Kumtumikia Bwana wa mabwana, Baba wa Israeli. Taifa likasema nini? Watu wakaanza kuangaliana. Anasema mara ya pili, chagueni leo. Na akapaza sauti akasema, mungali mnawazia mengi, lakini mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Njoo kwenye kumetoka teme ya wamama ya kusema chaguo langu sasa. Haleluya. Mama wa habari njema wa jiwe akisha tazama kuchote kuume, kuangalia nyuma, kuangalia kwenye anafikia, anasema tangu leo chaguo langu kubwa ndani ya maisha yangu inayobakia pamoja na jamaa yangu ni kutumikia nani? Ni kutumikia Bwana. Na ile ndio teme yetu ya leo. Haleluya. Papa Bilanda Gaijo mwenye na anakuwa na illustration nzuri. Aseme nashikungu tu nashikungu. Ile kasiki ulikunywaga yenyewe mie nilikunywaga mie. Yeye kunywaka. Alikunywaka. Lakini anakwambia kama haiko tabu na majeraha ambayo haina sababu na kupoteza mali na pesa, ndani ya pombe muko nini? Ndani ya usherati muko nini? Kupoteza heshima. Kupoteza heshima. Kupoteza heshima. Na hiyo heshima ya mwanaume kwenye iko ni pale pale. Si mnapaiwa wanaume. Pale pale ndio kwenye heshima iko. Na kwetu wanasemaga ni ubugabo. Tuko pamoja. Lakini ile heshima unaiexpose kwa n'importe qui. Ungali na heshima tena. Mungu atusamehe sana. Yesu akawauliza kabisa, mufike kiwango kufikia hatua ile. Na wakati wanakwambia kazi ya Mungu unasikia nausea. Na upendi mtu kusikia yuko anasema maneno ya vile. Wakati nafika kiwango ya neno la Mungu, njoo wakati ya kuchate. Tuko pamoja, utawaona. Njoo wakati ya kuchate. Njoo wakati ya kutoka nje. Kwa sababu neno la Mungu liko linamjene masikio. Lakini kwa wale ambao wamekwisha kupata uzima wa milele, neno la Mungu linakuwa tamu sana, tamu, tamu sana. Na wakati anasikiliza neno la Mungu, hana muda wa kuwazia ingine, kwa sababu neno la Mungu ni dawa. Haleluya! Neno la Mungu linafariji. Amena. Neno la Mungu linatujaza tumaini. Yule ambaye alikuwa anajikamata hivi, wakati anakumbuka neno la Mungu, anasema hapana, nina Mungu. Hata magumu inakuwa mengi, hata magonjwa yananisumbua, lakini nimepashwa ya kwamba Yesu Kristo Mwokozi wetu ni mganga wa waganga. Amen. Unasikia faraja na dawa yake, macho ya mwanadamu inaweza kuitazama basi haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linakuwa tamu kwa yule ambaye anaingia ndani ya uzima, lakini kwa yule ambaye anapotea ni upumbavu. Tuko pamoja Jeunesse? Jeunesse. Kwa yule ambaye anapotea neno la Mungu ni upumbavu, lakini kwa yule ambaye anaendea uzima na uzima wa milele, haleluya, ni baraka kutoka Golgotha. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema mie na jamaa yetu tulishaamua nitamtumikia Mungu hata, lakini kuko condition ya kutumikia Mungu. Sisi tumefundishwa ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni nini? Si kelele mbele zake. Na utafanya kazi bila kushirikiana na Mungu, na utashirikiana na Mungu na uko ndani ya uchafu. Condition ya kwanza, ili kazi yako, mama wa habari njema, umehitaji kusema kisha uchunguzi atuka mi ni kumtumikia Mungu tu. Ile ndio chaguo langu la kwanza. Asante. Asante kuchagua vile. Na umechagua vizuri mama. Wamama wa habari njema, mumechagua bien. Lakini sasa uko tayari kumtumikia Bwana? Na ukurazu mugabo wawe, uko tayari? Uko tayari kutumikia Mungu? Bwana yako hararaki. Hakuna ni problem. Mungu akusamehe sana. Lakini neno linasema chukua miungu yenu na muitupilie mbali, na mchukue mioyo yenu muilete kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ni etape ya kusema mutubu na mutengeneze, na Bwana wenu awakaribie, na ndani ya kazi ya utumishi wa habari njema, kama wamama wa habari njema, wakati unaomba Mungu anapokea ombi. Haleluya. Na anasema pale mtakanyanga, Mungu anabariki. Haleluya. Kile ambacho utagusa kitabarikiwa. Wakati umeboresha uhusiano wako na Mungu wako, na Mungu anatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi sharti tujue Mungu tunatumikia, tuwe na imani ndani yake. Ya pili, tutengeneze marelasio zetu na Mungu wetu. Na ya mwisho, tusimame tufanye nini? Tufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Tusimame tufanye kazi ya Mungu na Mungu atajitukuza. Acha niombe sekretari. Na mimi namaliza. Aliwaambia ile maneno tatu tu. Muko wa shuhuda ya vyenye Mungu alibafanyizia. Si uko mshuhuda wewe peke basi. Ni wewe mwenyewe unajua vyenye Mungu alikutendea. Lakini leo kuna jivuruguta muzambi, mwenendo yenye haifurahishe Mungu. Ni jambo lako kuelekeza macho yako ndani yako na kuambia Mungu, e Baba, unirehemu tangu leo na mimi naamua kufanya nini? Kutumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Yoshua. Yoshua unamuona? Kipande cha kwanza ni maneno ambayo ninawapatia kanisa la Jiwe. Tuko pamoja wa baba. Njoo kwenye tunamalizia, kisha tuzo la Roho wanaimba nyimbo yao ya pili, tuko pamoja na huku nafuata. Kisha sasa bila kusukumwa, sisi baporo, sisi babatisti hatutiage presio kumutu. Tunataka Roho wa Bwana akuzungumzie na usimame unene kwa jina la Yesu na uamue kwa hiari yako wewe mwenyewe. 1 verse 8.
Yoshua 1 verse yake ya 8.
Usome bien juu kila mtu anataka chukua iliyo yake.
Ndiyo.
1 verse 8 na 1 verse ya 9 zinafuatana.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kitabu hiki cha sheria
Kisiondoke.
hakitaondoka kinywani mwako,
Ndiyo.
Lakini utawaza ndani yake mchana na usiku, uangalie na kufanya yote yaliyoandikwa ndani yake.
Kwa kila mama, kwa kila baba beni hapa.
Halafu utafanyiza njia yako kuwa njia ya baraka, na maneno utakayoyafanya yatakuwa vizuri.
Ndiyo.
9 inasema, sikukuagiza? Kaa na nguvu na uwe hodari, usiogope na usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni pamoja nawe pahali popote unapokwenda.
Kaa na nguvu, uwe hodari, usiogope mama, usifadhaike. Ndiyo.
Amena.
Amen, amen. Ukishatengeneza bien, chukua neno la Mungu uliweke ndani yako, na kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Na kisha sasa nasema, sikukuagiza? Hauna ahadi yangu? Kaa, kuwa hodari. Na maneno mengine ya kutuhimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Je, habari yako? Labda Mungu anapokutazama, anapotazama moyo wako anahuzunika. Lakini angalia maneno mengi ambayo ametendea maisha yako. Na kata hatua na uamue tangu leo, maneno ya giza mimi naondoka, mimi naingia ndani ya nuru, na nuru ni neno la Bwana. Haleluya. Na amesema neno lake lisitoke kinywani mwangu, na atanisindikiza mahali nitakanyaga takanyaga pale. Anasema niwe hodari. Mungu apewe sifa.
Amen.